Jamani, mkuiteni hapa kikao cha ghafla tu. Msiba ushaisha, mambo yaende vizuri. Mimi naomba tuishi kwa amani, kwa sababu mwanangu ashatangulia mbele ya haki, Mungu kampenda zaidi, haina shida. Kama mali kagaa mwenyewe kabla hajafa, na hii alipata hicho cha kwake.
We mzee, ishi hapo hapo. Nilikataa tangia marehemu mume wangu yuko hai. Siku alogawa mali nilikataa, sikulizika na ugawaji wake. Mimi mke halali ukumbuke, sio kimada mimi. Mnagawa mali, mwenzangu mmempa mali nyingi, mimi mnanigawa mali kidogo. Sitokubali nakwambia. Yaani hili silikubali.
Mamdogo, mbona unakuwa mkorofi hivyo? Hata 40 haijaisha.
Wewe funga bakuli lako kabisa. Yaani wewe unaingilia ingilia, una kielele sana cha kutaka kuingilia maneno ya watu wazima, yanakuhusu nini? Tena ukome nakwambia. Na ninasema hivi sasa, nakwambieni kama mlikuwa mjui mjue. Sitokubali na ugawaji wenu. Mkitaka vunjeni tugawe tena upya. Vinginevyo sitaki, sichukui chochote na sikai kwenye kikao chenu.
Marehemu kashagaa vile vile, hapa kibariki chochote mwenyewe kashakufa, sisi tunaacha vile vile, alipata hicho hicho.
Siko radhi. Mimi siko radhi na sikubali. Sikubali. Kwa nini? Kwa nini mnipe hivyo hivyo? Wewe ungekupa ungeridhika. Sitaki na naondoka.
Nenda!
Sikai kikao chenu.
Ndio nenda, tuachilie kikao chetu, wewe nenda. Mwangalie, wewe ulichelewa kwenda kwa mwisho wewe. Huyu alidementwa huyu, akatiko mdogo huyu.
Babu, umeona mkweo alivyokuwa mkorofi? Leo umeshuhudia mwenyewe.
Huyu anamtaka sana huyu. Huyu. Aende, aende. Kiko vile vile, kila tunamaliza vile vile. Kikao kimeisha hapa. Kila afanye mambo yake, tusubiri tu 40. Jinga tupu.
Mama, mbona unapenda kunitia aibu? Kwa nini unachopewa riziki? Umekuwa mtu gani wewe? Una tabia mbaya.
Nakutia aibu nimejinyea au? Tabia mbaya kudai haki yangu ndo tabia mbaya? Kwa hiyo nataka ninyamaze kimya? Mtalizika na nini? Yaani wewe unasema kabisa riziki unachopewa nalizika na nini? Kwa ile banda la kuku au lile banda lile? Yaani mmegawana mali huko zamani, mmepewa zote. Mimi ndo kunipa lile banda na ile banda la kuku, alafu nikae nilizike. Hivyo una akili kweli wewe? Ungekuwa ungekubali? Siwezi kulizika kwa kunigia vitu kama hivi. Na ninakwambia tena, kama mtasimama kugawa tena hizi mali, atakufa mtu.
Mama, unachokifanya sio kizuri. Unatia aibu.
Muone kwanza. Eti hiyo sio sawa. Sio sawa ungekupa ungekubali. Wewe mjinga nini? Kwa hiyo mimi niache kufuatilia mali, niongezwe ulisi hapa. Unataka nikae kimya utanihudumia wewe? Mjinga kweli wewe. Mimi nitafuatilia na sitoacha. Mume wangu nimemkosa, mali nizipate. Yaani sikubali mpaka kieleweke. Nyinyi mnafanya kunichezea mimi. Tena sasa hivi mimi nitakuwa wa moto kuliko pale. Nyie subiri nitaonyesheni kazi. Na mziki huo hauwezi mtu. Mazali mwenyewe kaushindwa mpaka anakufa. Sasa hizi nyie ndo yani mtanikoga.
Mganga, nimekuja hapa kuchunguza kuhusiana na kifo cha marehemu kakaangu, maana ni kifo cha kutatanisha sana, ndio kilichonileta hapa.
Ni kweli kakako amekufa katika kifo cha kutatanisha, na aliyehusika ni bi mdogo. Kwa sababu ya tamaa za mali. Alienda kwa mganga na mganga akampa dawa. Dawa hiyo ilikuwa inasababisha mume wake ampe mali nyingi, Lakini dawa ile ikaleta matatizo kwa mume wake. Alimwekea kwenye chakula na akasababisha umauti wa mume wake. Huo ndio ukweli.
Ah. Basi sawa. Mzee bwana, nimekuita hapa kuhusiana na swala la kifo cha marehemu kakaangu. Kifo cha kakaangu kimekuwa ni kifo cha kutatanisha sana. Sijakubali, ikabidi niende kwa mtaalamu, yani mganga. Nilipofika pale nikawa nachunguza kuhusiana na kifo cha marehemu kakaangu. Majibu niliyoyapata kwa mtaalamu ni kwamba kifo chake kimesababishwa na bi mdogo, yani mke wake mdogo. Kiukweli nilisikitika sana. Ndio maana nikatoka zangu kwa mganga mpaka hapa. Nimekuita ili nije nikuhadisie.
Ndio maana bi mdogo kwenye kikao alikuwa mkali sana. Akakurupuka akaondoka. Kumbe tukio kafanya yeye. Yeye kamtanguliza mwanangu mbele ya haki. Sasa mimi atanitambua. Atanijua mimi kama mzee Chaku. Namfuata huko huko. Anijue mimi nani. Siwezi bwana katangulia vile mdogo bado mbichi. Haiwezekani. Kamtanguliza bado mdogo sana. Bado anataka kufanya maisha. Kamtanguliza mapema kwa sababu ya mali. Atanitambua, atanijua mimi nani. Kama Mzalamu au sio Mzalamu. Naenda huko huko. Mwangalie sura ilivyokuwa mbaya. Ulikuwa unajua mimi nitakuwa sijui. Una roho mbaya mpaka leo. Wewe kwa mali za ulisi, eh? Umemtanguliza mwanangu, katangulia. Ameaga dunia kwa ajili yako. Kwa mambo ya kijingajinga haya, kugombania mali. Wewe una akili kweli wewe? Sasa nakwambia mimi nishajua, na wewe utatangulia mbele ya haki. Kama wewe katangulia, na utatangulia. Utakuwa unatamaji wewe. Kula leki, mwana mtoka pabaya wewe. Utananga sana na bado. Mwangalie una roho mbaya wewe kama nyoka. Utakufa. Na mimi kaujafa sio mzee Chaku kutoka mwana Lumango, mzalamu wa chole. Utaona. Pumbavu wewe.
Kazi ninayo. Mungu wangu, kazi ninayo. Kama huyu mzee kashajua. Kwanza kajuaje? Huyu mzee kajuaje? Mbona hili swali linanichanganya? Siri ilikuwa watu wawili tu, yeye kajua vipi? Wacha nifanye maarifa nikajua vya kumfanya huyu mzee. Siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha kabisa. Wacha ili nilifanyie kazi. Huu mdomo wake umezidi. Nitazalilika sasa hivi.
Selina mwanangu,
Be mama.
mimi nashindwa kuelewa. Siku babako anagawa mali, nashangaa kufika usiku amefariki. Na kinachonishangaza sana, kabla ya 40 Bi Moza anakuja kudai mirathi. Yaani kitu hicho mimi kinanishangaza sana na kinanipa mawazo mwanangu. Sielewi.
Mama, kusema ukweli mimi naumia sana juu ya kifo cha baba. Sielewi nini kimemkuta baba yangu.
Ni ghafla mno. Kinachoniuma zaidi mama ni kuhusu huyu mama mdogo. Kila nikitafakari nakosa majibu. Hivi ni mwanamke wa aina gani mwenye roho mbaya? Mwanamke asiyekuwa na utu. Muda wote yeye anawaza mali tu. Hajalizika na hicho kidogo alichopewa. Na wakati mali nyingi umechuma wewe mama wangu. Kusema kweli mimi naumia sana. Sipo tayari kukuona unanyanyasika mama wangu. Sipo tayari kukuona mama unapata shida. Inatosha. Mama mdogo muda wote anakutamkia maneno mabaya na kuchukia. Sipo tayari mama. Nitapambana naye mama mdogo. Usilie mama wangu.
Mwanangu, babako kashaniacha kwenye kipindi kigumu. Sielewi hadi sasa hivi nifanye nini?
Mama, nipo kwa ajili yako. Nitakulinda mama. Najua mbele yetu tuna vita kubwa. Tena vita ya live. Mama mdogo anakuandama sana wewe. Sijui lengo lake nini. Lakini mimi nitakutetea mama, nipo kwa ajili yako. Mama, unanielewa? Nyamaza, usilie mama. Naumia mimi mwanao.
Mwanangu Selina, ulishakuwa na kipindi kigumu. Bi Moza anapofanya, sijui nifanye nini.
Mama, nimeshakwambia huu sio wakati wa kulia. Huu ni wakati wa kufuta machozi. Tuangalie yanayofuata. Nipo kwa ajili yako. Narudia tena mama, nitakulinda mama.
Mwanangu.
Nakusikiliza mama.
Mganga, ile siri imegundulika. Sasa mimi nashangaa kuna mtu kajua. Baba mkwe wangu kajua. Nashangaa amejuaje wakati lile jambo unalijua wewe na mimi. Nataka uniangalizie ili nijue. Kwa nini wale wamejua? Ilikuwaje mpaka wamejua? Wakati mimi sijamwambia mtu yoyote.
Kuna shemeji yako anaitwa Momo.
Ndiyo mganga.
Alienda kwa mganga ili kutaka kujua, maana alikuwa na wasiwasi na kifo cha kaka yake. Mganga akamwambia alohusika na iko kifo ni shemeji yako, ndio kamuua kaka yako. Tena aligewa dawa na kumwekea kwenye chakula, ndio mauti ukamfika kaka yako.
Kwa hiyo kumbe ndo maana wamejua. Sasa mganga, bado naomba unisaidie kingine. Mimi nataka yule mzee tumfyeke, maanake yule ana mdomo mdomo sana. Hataweza kuvumilia kulinyamazia ili bila kusema. Naomba unisaidie mganga.
Una ujasiri.
Ndiyo.
Basi hiyo ni kazi ndogo tu, naweza nikaimaliza.
Sawa mganga.
Baba! Baba!
Fatuma mdogo wangu, kusema kweli mi bado nafikiria sana kuhusu kifo cha baba. Kifo cha baba ni cha kutatanisha sana. Yaani mimi muda wote nakaa nawaza, kwa nini kilimkuta baba? Mbona ni ghafla hivyo? Ni mapema mno katuacha. Alafu cha kushangaza zaidi, hata mwezi haujaisha babu naye amefariki. Familia yetu imekumbwa na nini mdogo wangu?
Dada, mimi mwenyewe nawaza ila nakosa majibu.
Mdogo wangu, nisikilize nikwambie. Mimi na wewe ni mtu na mdogo wake. Tunachotakiwa, tutakiwa tushikamane, tupendane mdogo wangu. Mimi nakuomba uniheshimu na mimi nitakuheshimu kama mdogo wangu. Si unaona mama mdogo alivyokuwa mshari? Usiwe kama mama mdogo. Mimi na wewe tupendane, tushirikiane. Ukiwa na tatizo niambie, mimi ni dada yako. Na nielewa mdogo wangu?
Sawa dada, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa mdogo wangu.
Yaani wewe siri uliokuwa nayo inanihusu mimi na mume wangu, uendelee kubaki nayo wewe. Maana hakuna mtu mwingine anayejua zaidi ya wewe na mimi. Na hiyo siri ukiitoa utamfuata baba yako.